Mchezo ulikuwa upande wetu first half tulipata nafasi nyingi, tulikuwa na uwezo wa kumaliza tukiwa na goli nyingi kipindi cha kwanza, kwa sababu tulikuwa tumewin tactically na game approach ilikuwa nzuri kwetu. Tukutumia nafasi ambayo tumepata, tulipata moja. Second half wakaja na kupush kidogo timu tukaruhusu kuchezea upande wetu sana kama gisi hatukuwa kipindi cha kwanza, wakatumia na hiyo nafasi. Sina uhakika kwa sababu nimesikia kwa beki anasema hajagusa na mkono, aligusa na mguu, lakini refa ndio hivyo na ugenini ndio hivyo, refa kaweka hiyo penalti na kwa kama vile tunapoteza somehow organization but all in all kwa as a team tumejifunza mengi kwa sababu tumepoteza battle, hatujapoteza vita, so we still have to fight. Ni timu ambayo tuko tunaijenga upya, naona kuwa kuna hope, kuna kitu ambacho nimeona kizuri tukiendelea kukifanyia kazi na ni muda tena mwingine wa kuendelea kuijenga na kuamini kile ambacho tuko tunafanya. Naona kuwa ni Tunisia ni kama vile ameshakuwa na hiyo advantage kidogo kuliko wengine, lakini ikiwa ni hivyo, naona kuwa bado nafasi kubwa tunayo ya hata tumalizi wa kwanza, kwa tunaweza maliza wa pili, na ndicho ambacho tunahitaji qualify kwenye kurudi AFCON. Na imani kuwa tutapata tena muda wa kuandaa timu kwa sababu tutacheza huko mwezi wa 8, kwa hiyo tutakuwa tumeshakuwa na nguvu zaidi ya hizi.
Ukiangalia dakika 90 kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri kwetu, kilikuwa kizuri, tuliweza kukamata game na tukatengeneza nafasi. Kama tungekuwa makini tungeweza kupata goli hata mbili, lakini kipindi cha pili hakikuwa kizuri sana kwa sababu ni kama timu iliingia ilipanic, tulishindwa kucheza mpira wa chini na kuweza kuwaiga wao katika mpira wa juu. Tumefanya makosa ambayo kiukweli ni makosa ya kizembe, yametugharimu na wameweza kupata matokeo. Naweza kusema ndo mpira ujue. Grupu bado gumu, bado gumu na nafikiri bado tuna nafasi, bado tuna nafasi, grupu bado gumu. Nafikiri game yetu inakuja sisi na Tunisia bado ni mechi ngumu. Kama tunapata pointi 3 basi nafikiri bado tuna nafasi ya kuweza kusonga mbele na kwenda kuwakilisha timu katika hatua inayokuja AFCON.